Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Leo kwenye Nyundo TV, kabla ya yote kwanza nikushukuru wewe ambaye umeweza kuchunga bando lako na kuweza ku like pamoja na kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV, kwa maana ya kwamba kadri unavyozidi kusubscribe utapata vingi ambavyo vikuweza kuelimisha pamoja na kufurahisha, burudani pamoja na michezo, na hakuna sehemu pengine ambapo unaweza kupata vitu vyenye ladha nzuri isipokuwa hapa hapa Nyundo TV. Nikukumbushe tu kwamba mimi ni kondakta wako hivi sasa ambaye napiga debe mpaka pale ambako mwisho wa kipindi hiki, na dereva wangu ni Rwambo TZ ambaye yuko hapo mbele na gari yetu imejaa mafuta full tank. Labda kwa kuanza moja kwa moja niende kwenye mada husika ambayo hivi sasa imekuwa wengi wakihitaji kufahamu juu ya mwigizaji ambaye anakwenda kwa jina la Nsau Toma almaarufu kama Bushman. Nsau Toma ni mzaliwa wa Namibia katika kabila la San ambao wengi humuita ni Bushman ama wengi huwaga ni mabushman huko maeneo ya Namibia. Katika kipindi chake cha nyuma alikuwa hajui miaka yake. Kabla ya kuanza kuigiza alikuwa hajui chochote kuhusu maisha ya kisasa, yani modern civilization. Tunapozungumzia modern civilization tunazungumzia kwamba mtu ambaye anaweza kutambua usasa ama globalization ambayo iko sasa hivi, kwa maana ya kwamba uwezo wa kujua umri, kusoma, kuandika, kuhesabu na mengine mengi ambayo ya kisasa kama hivi ambavyo tunatumia sasa, ikiwemo smartphones, utumiaji wa vitendea kazi ambavyo vya kisasa na mengine zaidi na zaidi na zaidi. Ila kwa upande wa Nsau Toma ambaye almaarufu kama Bushman, yeye alikuwa hajui chochote mpaka pale ambapo alipokuwa anaigiza alikuwa hafahamu chochote kuhusu maisha ya kisasa. Hapo tunazungumzia modern civilization. Aliwahi kuona wazungu watatu tu kabla ya kuigiza na alikuwa hajui thamani ya fedha, yani kwa maana ya kwamba alikuwa haelewi matumizi sahihi ya fedha, kwa maana ya kwamba hata unapompatia fedha alikuwa hajui aifanyie nini, alikuwa hajui ni kitu gani atafanyia kitu gani. Kwa hiyo alikuwa hafahamu chochote kuhusiana na thamani ya fedha. Na inasema kwamba mshahara wake wa kwanza kupitia filamu ya The God Must Be Crazy, wengi wanaiita Bushman, ilikuwa US$300, ulipeperushwa kama upepo, kwa maana ya kwamba alishindwa kujua thamani ya fedha hiyo na kujua namna gani ataitumia kiasi hicho cha fedha. Kwa hiyo pesa iliweza kuondoka ondoka bila sababu zisizokuwa za msingi. Nsau Toma alikuwa ametoka kwenye utamaduni ambao haukujua thamani ya fedha wala kuelewa matumizi yake, ila baadaye aliweza kutumia hela yake kwa kujenga nyumba ya matofali yenye maji na umeme. Kwa maana ya kwamba baada ya kuigiza na kupata elimu ndogo kule alipokuwa ameenda kuigiza filamu ya The God Must Be Crazy, basi baadaye baada ya pesa kutumika kwa mara ya kwanza na kuweza kupata pesa tena, aliweza kufanya maendeleo ambayo kwa kule kwao yalikuwa ni kama yenye tija zaidi ama ni maendeleo ambayo ya kipekee kwa kuweza kufanya kununua kujenga nyumba ya matofali yenye uwezo wa kuwa na maji hapo hapo na umeme kwa ujumla, ambako kule kwao wengi wao ndio walikuwa ni mabushman. Mabushman ni watu ambao huishi misituni na tamaduni za kimsituni, manake huwa asilimia kubwa ni wawindaji na kufanya shughuli zingine za kimsitu mbali na kama hizi ambazo tunazifanya sisi maeneo ya mijini. Filamu zake ziliingiza mapato mengi sana kwenye box office. Baada ya kustaafu uigizaji, alirudi Namibia na akawa mkulima wa mahindi na maharage. Kwa maana ya kwamba yeye Thomas Nsau aka Bushman, kama wengi wanavyomfahamu, aliweza kufanya mauzo makubwa sana kwenye box office, ila baada ya kustaafu alirudi kwao Namibia na kuweza kuwa mkulima wa mahindi na maharage. Kwa kuwa yeye alikuwa amekosa maarifa kadhaa au weledi wa mambo fulani fulani, ikiwemo tunavyozungumzia kama hapo modern civilization ya kuwa nayo ya ukubwa kiasi hicho. Kwa hivyo yeye aliona kitu pekee ambacho kinaweza kumkomboa baada ya kustaafu uigizaji ni ukulima ambao kama alivyozoea maeneo ya kwao, na ukulima pekee ambao aliona unaweza kumfaidisha zaidi ni wa mahindi na maharage. Pia sio tu pekee kuwa mkulima wa mahindi na maharage, pia alikuwa mfugaji wa ng'ombe, ila hawakuzidi 20. Kupitia gazeti la The Independent linaeleza kuwa alifanya hivyo kwa sababu alikuwa hajui kuhesabu zaidi ya 20. Umeona, hata mimi na wewe Tuliweza kumshinda kwenye sehemu hiyo ya aina ya maisha, kwamba yeye katika kuhesabu kwake Ntoma Nsau alikuwa anajua tu kuhesabu kuanzia 1 mpaka 20, ila hakuweza kuhesabu kuanzia 21 ma 50 elfu pengine na mamilioni, hakulijua hilo. Hivyo basi alitegemea kwa katika ufugaji wake ama katika hesabu zake yeye ataishia kwenye 20 tu pekee, na kupitia gazeti la Independent liliweza kuripoti hivyo, aliweza kusema hivyo kwa sababu yeye alikuwa uwezo wake wa kuhesabu ulishia mpaka 20. Basi alikuwa ni mtu ambaye endapo afanyapo kitu ambacho cha maendeleo ama chenye hesabu basi huishia kwenye 20, kwa maana ya kwamba hakuweza kuhesabu zaidi ya hapo. Ntoma Nsau ambaye kimuonekano anaonekana ama amekuwa ni mtu ambaye wengi walitamani kujua maisha yake, na wengine pengine wakisema kwamba hawakujua ametokea wapi na ni kitu gani ambacho anafanya shughuli na ipo wapi mpaka hii leo. Wengi walikuwa hawajui, lakini mimi kama Linyo 169 kutoka Nyundo TV, kondakta wako hapa moja kwa moja nakupeleka kwenye kituo ambacho wewe ukifahamu na nitakushusha bila tatizo lolote, na kwa Waswahili wenzangu wote mtapanda staff kwenye hili besela la Nyundo TV. Mnamo Julai 5 mwaka 2003 ndipo Nsau Toma aliweza kufariki. Kabla ya kufariki Julai mosi alienda kuwinda na hakurudi, na familia yake iliupata mwili wake siku 4 baadaye. Maana ya kwamba siku ambayo alienda kuwinda hakurudi takriban siku 4, na familia yake iliweza kumtafuta na kumkuta akiwa tayari ameshaaga dunia mnamo siku 4 tangu kuondoka kwake. Na aliacha toka Ntoma Nsau aliacha mke mmoja na watoto 6 ambao pia nao walikuwa maeneo hayo hayo ya Namibia ambapo alipokuwa akiishi kwa enzi hizo. Na watoto wake pia waliripoti kuonekana kwamba babao walielekea kuwinda, na mpaka leo hii hakukuwekwa wazi ni kitu gani ambacho kimeweza kumfanya Nsau Toma kuweza kuondokewa na maisha. Mpaka hivi leo tupo kwenye utaratibu wa kufuatilia na tutakuletea hapa hapa Nyundo TV. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi limenifanya kondakta wako ni kuleta kwenye vituo hivi ambapo hapo, ila moja kwa moja tuelekee kwenye sehemu ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza ama wengi wamekuwa wakiona kama kituko ama ni furaha burudani kwao, ni baada ya kwamba kuonekana msanii maarufu zaidi hapa nchini Tanzania. Hapa namzungumzia King Alikiba, King Kiba, ambaye wengi kwa kipindi fulani wamekuwa wakimfananisha na Nsau Toma aka Bushman kimuonekano, kwa maana ya kwamba dunia inasemekana kwamba duniani ni wawili wawili, na pengine wengi wanasema kwamba Alikiba ni mtu wa Kigoma, pengine ni mkimbizi, ndugu yake na Bushman ama ni vipi? Mimi kama Linyo 169 kaka presenter nipo kwa ajili ya kujibu maswali hayo ambayo pengine umekuwa ukijiuliza mara kwa mara na pengine umetaka kujua zaidi kwa nini Nsau Toma anafanana na King wetu wa Tanzania wa muziki wa Bongo Flava Alikiba ama Kiba, ambaye amekuwa akifananishwa sana na Nsau Toma aka Bushman. Awali hapo watu wengi walikuwa wakimpost Alikiba na kuweka caption tofauti tofauti wakiambatanisha picha ya Nsau Toma ambaye ni Bushman na Alikiba na kuonekana kuwa wanafanana sana, na wengine wakienda mbali zaidi kusema kwamba Alikiba anaonekana ni mtu wa Kigoma, na hata Kigoma kumekuwa na wakimbizi wa aina tofauti tofauti, pengine ni ndugu yake Nsau Toma ama pengine ndo kama isemavyo kwenye baadhi ya misemo ya Kiswahili kwamba duniani ni watu wawili wawili ama ni vipi? Alikiba ambaye ni mtu wa Kigoma, tutakuletea makala yake endelevu ambako tutakuletea ni kwa namna gani ana uhusiano na Nsau Toma. Hivyo basi nikutakia usikilizaji na utazamaji wa vipindi vifuatavyo ili kuweza kupata habari juu ya Nsau Toma na Alikiba, uhusiano wao uko vipi. Hivyo basi usisahau kusubscribe ili kuweza kupata habari zaidi kwa haraka juu ya kile ambacho tutakuwa kinakiweka siku zote hapa hapa Nyundo TV. Na sign out ni mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter. Nyuma ya kamera ama nyuma ya hili ni Luambo TZ. Unaweza kutufollow Instagram kama Nyundo TV ama ile ya Luambo TZ ama ya mimi Linyo 169 Kaka Presenter. Ukiandika hivyo kosei utanipata Facebook na Instagram. Shukran.